Mpenzi msikilizaji wangu na mfuatiliaji wa vipindi vyangu, unaweza ukawa na shida kama hii hapa, na mapunye ya namna hii, unawaza utayatoeje? Kwa urahisi zaidi leo nataka nikufahamishe dawa halisi ya kutoa mapunye ya namna hii. Unaweza ukawa nayo mengi yakawa yanakutesa uelewi utafanyeje namna ya kuyatoa. Okay. Hii ni dawa inayojulikana na wengi.
Bibiro. Bobo.
Hii ni dawa ambayo ina sifa ya kuharibu macho.
Bobo.
Ikikuingia kwenye macho, hii dawa inaharibu sana.
Naam.
Ni dawa yenye maziwa, yani ukiikata hivi inatoa maziwa. Sasa haya maji yake haya ya maziwa yakikuingia kwenye macho ni hatari sana kwa afya yako. Hii ni dawa, ni mti ambao unatoa, yani unakuwa hivi hivi kama ulivyo kwenye kuota kwake, unakuwa mrefu, unakuwa mkubwa na unanenepa, unatoa haya maji ya maziwa. Sasa mfuatiliaji wangu, unaweza ukajiuliza, unaweza ukafanyeje mpaka ukatibu huu ugonjwa huu. Hatua ya kwanza kabisa,
Tayari.
unachukua
Ah.
wembe mpya unaoamini. Ukichukua wembe na wembe mpya, sio wa jina kama hili, wembe wa aina yoyote ile, unaweza kutumia wembe mzuri.
Mm.
Basi ukichukua wembe then unakata. Ukikata unahakikisha kabisa damu imetoka. Ikitoka damu, basi unakamulia, unaweka, unakamulia, unaweka. Hii ni njia rahisi kabisa. Ukitaka kwa mawasiliano zaidi, unapiga simu nambari 0657887779. Asanteni.